To my channel. And also press this bell icon.
Hehehe. Bravo, Bravo, your days are numbered. Mimi nilikuwa nawaambia siku za Bravo zimeshahesabiwa, yaani zinahesabiwa tu kwenda kinyume kinyume, inatolewa inawekwa, imeisha, siku zinaendelea kuisha. Now Bravo, you are the main target. And by the way, target ya timu Senior Dave ni Bravo. Remember that. And then without forgetting that, target ya Mavingumu ni Bravo. Sasa Bravo anawindwa, not even once, anawindwa na hawa watu wote, macho yao yote iko up on Bravo. Sasa imefika mahali Bravo aendi kutoboa, and that is what has been my prayer for so long, that Bravo angalau aishe. Maana hata nilisikia juzi ile video yenye tumeangalia, I don't know kama ni juzi ama ni jana, Mavingumu mwenyewe alimwambia, remember, wewe ndio uliniletea hii mashida zako, wewe ndio ulinifanya nikacha kukufanyia hii mambo yote. When Bravo alikuwa akilalamika ati oh, umenifanyiza sijui nini, oh, sijui mpaka umeenda kunilaza na maiti siku ngapi? Mbili. Mavingumu akamwambia vizuri, wewe ndio ulikuja na mavitu yako, unataka hiki kifanywe, unataka hiki kifanywe, you want this, you want this. Na ndio nikawaambia kama sio Bravo hata Mavingumu hatungemjua, maana Mavingumu amefanya kuletwa kwa timu Senior Dave with none other than Bravo. That is why mimi nikiona Bravo is almost kuwekwa mikononi, I'm happy. But kuna hii mzee mnono mahutete ambaye amesindikiza hawa watu na gari. Unajua, si kwa ubaya, it's good to thank that mzee, maana amefanya kazi, amewalete, and I don't think whether walimlipa, alikubali tu. And I think that is where Senior Dave was, hey, this is good. Kumbe kuna watu wazuri pia. Yes, kuna watu wazuri Senior Dave. But mimi kwa sababu hapa kwa Senior Dave tumewahi saidiwa mara si moja, halafu mwenye ametusaidia anarudi nyuma tena, ninapata akifanya mambo yenye hayafai. Naweza nikawaambia team Senior Dave, mnapopata mtu yeyote yule mwenye ako willing kuwasaidia, ask yourself, who is this man, na anataka nini ili awasaidie? Ni kwa nini acha yake imekuwa kuwasaidia? And making the fact that hawajui nyinyi sio wa Tanzania, you don't speak the same language, lakini mtu ameamua tu amewasaidia. Sijasema ni vibaya kusaidiwa that way, it's good, lakini mpaka muwe na IQ ya high, muweza kumgundua huyu mtu kama ni mtu mzuri kweli ama ni mtu mbaya. So my good people, mnielewe vizuri. Mimi sijasema huyu driver ni mbaya, lakini kuna uwezekano, manake niliona kwanza wakiandika eti ni driver ambaye amekuwa akibeba Bravo. And remember that area ambayo mumeenda ni area ya Bravo, lakini mjue sio area ya macriminals. Manake tulishaacha huko mahali Bravo anaenda kuunda macriminals ni ile area ingine za Katombe. Sasa hapa ni mahali tu anakaa, anajivinjari, anaishi maisha mazuri. Hata kama ni hivyo, ndio maana mimi ninaambia team Senior Dave, you need to be more careful with every person ambaye anakama across you people. Hawe vile atakavyokuwa, mkubali tu, fanya kazi na yeye, manake amuwezi mukajigamba mukasema nyinyi wenyewe mnajielewa, mtafanya kazi ili hali mahali mko ni kwa wenyewe, sio kwenu.
Lazima mungojee tu kuelekezwa, hiki kinafanywa hivi, hapa tunaenda hivi, labda umekosa njia, uelekezwe njia, nenda hivi. Lakini mpaka muangalie huyu ambaye anakaa na nyinyi ako vipi. Maana mnaweza mkapata there is somebody ambaye anajua Bravo very well, ambaye even ako na connection na Bravo, halafu mkapata the same person amewatendea wema, kisha na maana ni kwa sababu ameshajua hawa watu they are up for Bravo, wanamtaka Bravo. Halafu all of a sudden mkiwa mmetulia tu, mpate mnaichakiwa tu, mpate mambo hamjui yalienda vipi, mmeshikwa na mmeenda kuwekwa mateka, na mwenye atafanya hivyo si mwingine bali ni Bravo. Ndo maana mimi nawaambia you need to be extra careful. And you people, my fans, Senior Dave fans, please let us continue praying for the team. Manake it is not easy. Imagine kule ni Zanzibar, Tanzania, mahali ambapo the team hakuna mwenye amewahi fika huko. Hata kama Chambe and Elvis wamefika huko, wamefika wakiwa under the influence of wachawi. Huenda kuna mambo mengine hawakuona vizuri. Si unaona hata saa hii ni pastor ameambiwa barabarani, pastor omba ili angalau wao vijana wao wafunguke macho, akili zao zifunguke, wakumbuke angalau something, waweze kutuambia tunaelekea hivi, tunaenda huko, wala tunaenda wapi, mambo kama hayo. So unajua ukienda mahali ambapo hujui unakoelekea ni wapi, unakojua ni ulikotoka tu. Kama kuna adui anaweza akakuataki tu hapo katikati mahali fulani fulani, there is high chances za adui kukushinda. Mtu mwingine anaweza akanisikia makosa akasema mimi naombea timu Senior Dave vibaya. No, I'm okay. Manake that is a fact and it will remain like that. Maana hapo umeenda kwa mtu hujui yeye anaingilia wapi, anatokea wapi, yeye ndiye anajua hiyo mashimo yote. So kukuataki na kukuvamia itakuwa ni rahisi. Akisha kuvamia mahali atakupeleka itakuwa ni rahisi, maana anajua. That is why I'm pleading for the team to be extra careful. Maana ndio wamefika Zanzibar. Wenyewe pia wamepewa limited hours ya kufanya kazi. From there waondoke hapo waende. So we must continue praying for the team. Mungu awasaidie, Mungu awalinde, Mungu awaonekanie. Kile chenye wameenda kukifanya Zanzibar waweze kukimaliza na mambo iweze kuwa salama. My good people, mbarikiwe. God bless you. Let's continue praying for Team Senior Dave ili angalau mambo yaendelee kuwa mazuri. My good people, God bless you. Mungu atubariki sisi sote. Let us just wait tuone venye mambo itakuwa, but we are hoping for the best from Team Senior Dave. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video because I'm here now to bring every detailed ya kile kitu ambacho kinaendelea. Mbarikiwe.